Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana bado kwenye hii posti ya Fahyma akiwa na huyu Rita aliyekuwa mchepuko wa Diamond Platnumz. Rita akidai kwamba Diamond Platnumz kamuahidi kwamba atampa mimba nyingine. Anadai kwamba bebi wangu kaniahidi atanipa mimba nyingine. Kwa sentensi hiyo tu inaonyesha kwamba manake aliyempa mimba ya kwanza ndo aliyemwahidi kwamba atampa mimba nyingine.
Unasikia kulia wai?
Nikikumbuka
Ehe.
umri unaenda, afu sina mtoto.
Jamani, mimba yetu imepeleka wapi?
Bebi wangu kasema atanipa nyingine.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba alafu kumbe ni libaya tu. Huyu anasema meno kama foleni ya madumu. Huyu anasema kama wehu vile, kama limechanganyikiwa. Sasa mimba itakusaidia nini? Huyo Fahyma yupo yupo tu, bora akombe kucheza kombolela. Ana maana gani huyu? Huyu anasema kwamba ukiachwa chika acha kung'ang'ania, kiachwa chika acha kung'ang'ania. Huyu hapa akaja akasema we kampe bwana wako. Huyu anasema kwamba mshenzi kabisa, watoto 2000 aibu tupo. Anatufanya kwamba anafurahia kupewa mimba na mwanaume mwenye watoto 10 kila kona. Anasema yani hawa watoto bwana wanapata ushauri kutoka hawa watoto wanapata ushauri kweli kutoka kwa wazazi wao. Huyu anasema kwamba anatafutiaga kiki tu za kulazimisha huyo. Huyu anasema hako Kafaima na huyo bozozo wake hamna kitu hapo, wote machizi mox. Huyu anasema kwamba hawa ndio wanafanya wanawake tuonekane matahira. Hawa wawili tusipowawahi guys watakuwa kama diva, wako delulu sana. Hili nalo likiona limesahaulika linaibuka na mapya. Anasema ila huyo binti bwana anajua kujizalilisha du. Anasema kwamba Zuu tunaye na tunatamba naye. Huyu anasema du, comment za watu zinachekesha. Kwani huyo Diamond Platnumz ana mbona wanamgombania hivyo jamani? Haya maisha bwana, yani mtu anaamua kabisa kumchukia mtu bila sababu, hovyo kabisa. Yani Zuchu hata si wa kushindana na takataka kama hizi, sio level yake kabisa, kashavuka. Huyu anasema kwamba huyo kidodi naye du, yani wanawake mwalimu wetu kipofu kweli, badala asake ndoa yake, yeye anataka kupewa mimba haramu. Huyu anasema Fahyma mnafiki na ndio maana haolewi. Dada mama Zuchu kasha kuroga wewe. Kurudiana na Diamond Platnumz sahau, nimekaa pale. Huyu anasema yani huyu Fahyma nilikuwaga nampenda lakini kanitoka hivi, hawezi hata kuheshimu ndoa ya mtu jamani. Alafu ni unafiki mtupu. Mwanzo alikuwa anajifanya anampenda sana Zuchu, sasa hivi anasambaza viklipo vya kijinga. Mimba yao yeye na nani wana undugu na mama Dangote au Shobo zinawasumbua. Wamuache Zuchu na ndoa yake, badala wamshauri afanye kazi aingize hela. Anamuuliza mambo ya kijinga kabisa, kutafuta trendi. Mtaenda jela wote wa awamu hii. Huyu anasema wanawake tuna chuki sana ise. Umesahau wakati Rayvanny anatoka na Paula, Zuchu alimuunga mkono mpaka akawa rafiki yake Paula. Huyu anasema msijisahaulishe, mimi hapo nawapenda wote, ila mtu mnafiki muepuke tena, kaa naye mbali. Zuchu ndo wa kwanza kumsaliti Fahyma kwa Paula, kinyongo hakiishagi. Dada fuatilia vizuri, Fahyma na Zuchu hawajawahi kugombana. Sijui unaelewa. Fahyma hata Rayvanny alipokuwa na Paula, Fahyma alikuwa karibu na Zuchu na Paula alikuwa karibu na Zuchu. Kabla hata ya Rayvanny na Zuchu hawajawahi kufanya clip kama hizi anazo zifanya yeye hapo. Kwa hiyo huu ni ujinga na unafiki. Yeye anasema wala Zuchu hajawahi kufanya huu fala, yuko really. Anampenda Zuchu hataki. Anasema enzi zile alikuwaga anaongea nao wote wawili, Paula na Fahyma. Sasa ulitaka Zuchu aende upande upi wakati alikuwa anaongea nao wote wawili? Ulitaka amforce Rayvanny amuoe Fahyma na Rayvanny kakazana yuko na Paula.
Anasema au nyie kuna hakuna mtu real kama Zuchu. Anasema Fahyma hasira hizi haamini, anajifariji.